Shandu. Nyie ndio mabinti wenye vidomodomo katika kijiji changu. Hatimaye nimekutana na wewe kilopolopo cha mtaa. Mlidhani mtaweza kunidhibiti Mbolimboli kwa maneno yenu ya umbea? Sikiliza we Kinyaudo, ndugu zako wameamua kuniwekea kikaango ili waweze kunikaanga Mbolimboli. Wamesahau ya kwamba Mbolimboli siyo mtu wa kawaida. Mbolimboli siyo mtoto mdogo. Sasa nikikuangalia Kishandu, mwili umebaki kongolo, nyama huna, ni mifupa. Kishandu, umekondeana, nyama huna, sura huna, shepu huna. Una haja gani ya kuendelea kubaki katika ulimwengu wa binadamu? Wacha nikakufanye kuwa kitoweo cha misukule yangu. Japo sidhani kama italizishwa, maana umezoea kula nyama zilizonona. Na huu utakuwa ni ujumbe kwa ndugu zako wanaotaka kuniangamiza. Dawa ya moto ni moto, kwa sababu ndugu zako wana mpango wa kumwangamiza Mbolimboli. Sasa dawa yako na wewe imefikia wakati wa kunywewa. Naitwa Mbolimboli Ekoleka Shindina.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza, anapopita barabarani, vumbi linamfuata, ana macho ya maswali, siri zimejificha ndani, kicheko chake.
Ehe, mdogo wangu vipi?
Safi.
Sawa, sasa kuna kitu mimi kidogo kinanichanganya kichwa changu.
Kaka, kitu gani tena?
Sijui hata nianzie wapi.
Niambie tu kuna nini tena?
Unamfahamu yule mama aliofiwa na mjukuu wake?
Ah, yule mama yake Aisha?
Vizuri sana. Sasa yule mama bwana alifika nyumbani hapa. Na baada ya kufika hapa ameniambia kwamba wanakijiji ndo wanahusika na kifo cha mjukuu wake.
Sisi wanakijiji?
Wanakijiji wote wanahusika na kifo cha mjukuu wake, hususani tena Azumba, maana nakamtaja mpaka jina.
Kwa hiyo mama atakuwa amevurugwa au chizi? Sasa sisi tunahusikaje na kifo cha mjukuu wake?
Ni mazungumzo marefu, lakini najaribu kukupa kwa shoti shoti ili unielewe, kwa sababu mdogo wangu kidogo una IQ kubwa. Yaani kwamba yule mama alienda kwa Mbolimboli, Mbolimboli ndo akamwambia wanakijiji ndo tunahusika na kifo cha mjukuu wake.
Sasa hapo nimepata jibu. Huyo Mbolimboli kamwambia yule mama kwa maana kijiji wamehusika na Azumba, ili mradi kujisafisha yeye. Na ndio maana huyo mama akakufuata hapa kaja kulalamika.
Na sio Azumba peke yake, mpaka sisi wanakijiji, kwa sababu amekuja kuzungumza tunahusika wanakijiji.
Du, he. Ase yule mama na yeye sasa hivi anaanza kuwa chizi. Kwa sababu haiwezekani mtu anakuambia tu neno na wewe moja kwa moja umelibeba basi ndio hivyo. Na kama sio chizi unamwanza basi atakuwa yule Mbolimboli kamloga, tena kamloga pakubwa.
Mimi sijui, lakini cha msingi kwamba tujaribu kumwacha atulize kichwa chake, kwa sababu mimi nilimwambia katulize kwanza kichwa chako nyumbani vizuri. Kama utapata mawazo mapya basi utatushirikisha.
Lakini tusimwekee sana maanani kwa sababu anatuingiza kwenye mambo ambayo sio mazuri. Mimi nahisi umenielewa.
Ah, tena makubwa kakaangu. Mimi nashindwa hata kuelewa.
Sawa, mimi naona tuachane na hayo mambo. Leo na hamu na mayai. Naomba ukanipikie mayai haya mawili tu.
Sasa kaka, hayo mayai yako wapi?
Nimeweka pale kwenye kitenga.
Ah. Kwa hiyo na mimi nichukue moja.
Nitakupa kipande tu. Leo zamu yangu kula mayai.
Sawa. Haya.
Mle nyinyi tu.
Mwanafunzi wa
Hodi. Azumba.
Naam.
Kimbudu hapa. Nilikuwa na wasiwasi nikajua labda sitokukuta.
Ah, nipo bana ndani nimepumzika.
Azumba, kama ulivyotuagiza tumefanikisha lile jambo. Mchanga wa Mbolimboli huo hapa.
Ndio yenyewe. Tena mmeuchota mwingi kwa kukomoa. Sawa. Asante sana. Hapa Mbolimboli kashaisha kabisa. Hapa ndo nataka nikanitengenezee dawa yake. Kwa hiyo moto ashacheka. Kwa hiyo moto ashachochea, bado kuitia tu. Wewe unaweza kwenda. Mimi ngoja nimwaishie kabla hajachelewa. Yaani namaanisha hapa kashakufa, kumbaki kiwiliwili tu.
Basi sawa Azumba.
Sawa, unaweza kwenda.
Haya.
Sawa. Mbolimboli kaisha. Siku zote alinizungusha, lakini leo kaukanyaga moto. Lazima alambwe.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza anapopita barabarani, vumbi linamfuata.
Ehe, niambie Kidawa shogangu. Wewe naye unapigiwa simu masaa yote, simu sijui umekaa wapi? Na nimekuja nyumbani kwenu shogangu sijakukuta. Yaani unazurura wewe, utasema mama yako alikuchanjia miguu. Umeenda kwa bibi yako wapi na wewe sijui umeenda kwa bwana. Haya basi nisikilize shoga yangu, maana nimekaa nalo limeshindwa hata kulivumilia. Si unajua wewe ndio udugu wangu, linapotokea jambo lazima nikwambie, japo uko mbali. Dada, huku nyumbani kuna mpango kabambe kabisa ambao wameuandaa na kijiji. Basi shoga yangu, huku kuna ubuyu kuhusu huyo Mbolimboli. Yaani Mbolimboli sasa hivi, yaani ninavyokuambia mpaka dakika hii kuna mpango ambao umeandaliwa kabisa kwa ajili yake. Na huu mpango dada hatoboi, sijui unanielewa. Wamejua udhaifu wake na wana mpango wa kumvizia kokote atakapomuona. Yaani wanamuua kabisa. Sasa hivi mapanga wanamkatakata kabisa apotee. Dada, fanya kama unaona. Yaani nimefurahi kwa sababu yani mimi ninakaa sina hata amani. Natamani life leo kesho. Ndio tatizo lako na wewe unaswampa sana, yaani mpaka taarifa zinakupita hapa kijijini. Habari kama hiyo, nimekuja kwenu sikukuti. Gonga hodi, nimekaa mpaka nimekuja kujikaa huku sehemu peke yangu. Yaani ninawashwa mdomo unaniwasha kukwambia, lakini ndio hivyo nimekupata kwenye simu. Basi ndio hivyo, wewe ukitaka umbea wote shoga yangu njoo nyumbani, utanikuta nitakuhadisia vizuri. Na hapa ninavyokuambia watu washatawanyika huko, washagawanyika, wanamtafuta Mbolimboli, akijikanyaga kapita kwenye anga zao, yani wanamuua kabisa. Ni kumchinja na kumkatakata tu mpaka anakufa. Ndiyo shoga yangu, sasa wewe unazurura, mimi taarifa hizo nakwambiaje? Ndio maana hapa limenikaa, nimefika kwenu, nimegonga, haupo, nani narudi matatu nzima lakini sikukuti. Ndio hivyo sasa, wewe kama unamfanya Mbolimboli kama mjomba wako, shauri yako, lakini taarifa ndio hiyo. Yaani yule anakufa. Na mimi ndo yani nina amani kidogo, yani ninapata amani nikisikia taarifa kama hizo kwa sababu simpendi yule, yani simpendi. Kama unamwandafia peke yako, lakini mimi simpendi. Yani ninaona hilo wazo na nilivyoona kabisa, yani kwa sasa hivi tunafanikiwa kwa sababu Udhaifu wake umejulikana, hicho anacholingia kuwasumbua na kijiji kimejulikana. Na sasa hivi ndo anaenda kufa kabisa. Dada, ukitaka stori kamili njoo nyumbani. Mimi kuongea kwenye simu hapa siwezi. Hapa yeye ninaongea tu, si unajua tena kijijini. Watu wasija wakasikia tena mambo yakawa mengi. Wewe ukitaka taarifa kamili nitafute, njoo nyumbani. Ah, kwa hiyo unarudi kesho. Basi sawa. Mimi nipo shoga yangu. Ila nawe wewe unatembea, yani taarifa kila taarifa mimi ndo mpaka nikuletee. Unazurura kama umechanjwa miguu ya kuku. Ah, kwa hiyo unarudi kesho, si ndio? Haya basi sawa, ila taarifa ndio hiyo shoga yangu. Haya poa, baadaye.
Mwanafunzi
Mbolimboli, nilikwambia kifo chako kipo karibu yako, ila ulikataa kunisikiliza. Sasa mimi sipo tayari kushuhudia kifo chako, naomba niruhusu niondoke.
Naomba nisikilize kijakazi wangu. Maneno mengi hayavunji mfupa. Unafikiri ni rahisi kumwangamiza Mbolimboli? Wala sio rahisi kama unavyodhania. Na kitu kimoja ambacho napaswa kutambua, mimi ndio mtu pekee ambaye napanga kifo. Hakuna mtu mwingine zaidi yangu. Ni vigumu sana kufa Mbolimboli. Alafu kama wewe umeshindwa, unaweza ukaenda. Mbona mimi najimudu, najiweza sana, kwa sababu hakuna mtu yoyote anaweza kunitisha katika ulimwengu huu. Unaweza ukaenda.
Sawa, mimi naenda, ila ukitaka msaada wangu utaniambia nije kukusaidia.
Sidhani kama nitahitaji msaada wako. Unaweza ukaenda. Eti Mbolimboli, kifo chako kipo karibu yako. Unadhani ni rahisi Mbolimboli kufa? Sio rahisi. Na usichokijua, mimi ndo ninayepanga kifo. Inawezekana vipi? Na kitu ambacho unatakiwa utambue, kijakazi wangu, naitwa Mbolimboli Ekoleka Shindina. Mimi sio Labuk.
Ulijitia mjanja, kila siku unanikimbia. Hapo sasa umenasa. Kama una nguvu zaidi yangu, kimbia nikuone.
Azumba, kwa hili umenikosea, tena umenikosea sana. Endapo nikifanikiwa kutoka hapa, ama zako ama zangu, na nyie vikaragosi, endapo nikitoka hapa, huu ndio utakuwa mwisho wa maisha yenu.
Msiogope, hana ujanja wote hapa alipo, hamibaki kiwiliwili tu. Wewe si ndo hii fimbo na kutia ujeuri? Hii fimbo ndio inayompa kiburi.
Azumba, Azumba, kwa hili umekosea, tena umekosea sana Azumba. Lazima nikuonyeshe, lazima nikuadabishe kwa hili. Utalipia kwa hili, utalipa kwa hili.
Unajitia una hasira, kila siku unatumia nguvu, na nilikwambia wewe tumia nguvu, sisi tunatumia akili. Sasa hapo unafanyaje? Nguvu yako yote ipo humu. Sasa nikuoneshe, si ndo naweza fanya unachokifanya, fanya. Asa huyo mbebeni, mpelekeni tena, munchinje kichwa pembeni, muli pembeni,
Sawa Azumba.
alafu mkamzike. Mmenielewa?
We Azumba, umetokea wapi na hiyo fimbo?
Na dada, tulikuwa na kazi nzito sana juzi, jana pamoja na leo hii ndo mwisho. Tulipanga mipango ya kumkamata Mbolimboli. Hata hivyo naona tunafanikiwa, na ndio maana nimerudi, na ndio maana unaniona na fimbo tena. Nimechoka sana, maana kazi ilikuwa ngumu, ila kwa kutumia akili nimemweza
Ina maana mmemkamata Mbolimboli?
tena kiurahisi sana, kama mtoto mdogo. Hata hivyo nimewambia na kijiji wankate kichwa, yaani namaanisha wamfanye.
Afadhali ulichokifanya, maana huyu Mbolimboli alivyokuwa anasumbua katika kijiji hiki. Mwenzangu yani, he.
Wow.
Jamani anko.
Watoto wa dada zangu hao.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo anko.
Marahaba. Mbona hivi?
Safi za nyumbani.
Ah, nyumbani salama.
Ah, karibu.
Haya, asante. Wewe.
Naam.
Na wewe fimbo umetoa wapi?
Mjomba, wewe umechelewa, hautambui kitu chochote. Kuna mtu anaitwa Mbolimboli. Huyo mtu ni mbaya sana, tena ni mnyama. Namaanisha alikuwa anatusumbua sana hapa kijijini, tena ameangamiza watu wengi sana. Ila leo ndio mwisho wake. Leo tumemkamata, na hata hivyo alikuwa anaitegemea hii fimbo, lakini fimbo yake ya mwenyewe leo ndio imekuja kumwangamiza. Yaani namaanisha hii silaha yake nimetumia kumwangamiza.
Wamkate kichwa?
Ndio, uona naje mjomba? Hata mimi nina furaha sana, maana Mbolimboli ametusumbua. Sasa hivi nishamfanya kimemlamba.
Asa basi. Kufanya hivyo umekosea sana. Maana usiolijua ni usiku wa kiza. Mbolimboli ni baba yako wewe mzazi.
Baba yake?
Baba yangu?
Hawa wamezaliwa mapacha wako hawa wawili. Kama inawezekana fanya unavyoweza umkomboe baba yako ili asiuliwe. Swala la kumhukumu Mbolimboli wamkate kichwa litakugharimu, maana kama yeye atakufa na wewe pia utafa, maana mmeichangia damu. Wewe yule ni babako.
Mjomba, unasema kweli?
Tena fanya haraka sana ukazuie wasimuue wanakijiji Mbolimboli.
Dada, tuondoke.
Hapo hapo panatosha. Tumchukue tumuhifadhi hapo. Chimbe refu sana hapa hapa tu panatosha.
Azumba mdogo wangu, basi mdogo wangu, basi usilie sana. Azumba ishatokea, basi jikaze.
Wewe Azumba, shida nini?
Weka undime.
Wewe Azumba,
Shida nini?
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mboli Mnoli wanamtaja kwa sauti za woga. Mwanafunzi daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu wanafiki wana baridi mtani, milango inafungwa mapema, watoto hawawezi cheza nje. Anapocheka mbwa hulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mboli Mnoli mchawi, wamekupa jina, umeteka roho za wengi, hofu imetanda kama moshi hewani. Hakuna amani, mioyo imegandia, marafiki wanageuka maadui, vita ya macho na maneno, mapenzi yanachomeka Kimejaa tetesi, hadithi za usiku zinazidi.